Bismillahir Rahmanir Rahim. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idha qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqarun wa huwa alayhim 'ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, awalan nusikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Baada ya muqaddima huo na ayatu mutafarriqat, na aya ambazo mtu atashangaa sio mutawaliyati. Hizi aya hizi hazikufululiza kwamba mpangilio aya hii kitoka hii inaingia hii. Hizi zimekuwa mutafarriqati nilivyozisoma, kana kwamba usome aya moja Suratul Fatiha, kisha uchukue Tabbat Yada, kisha uchukue Wailuli mfano wake. Kwa sababu nimesoma aya Suratu Tauba, nikatoka nikasoma Suratu Yunus, Nahli, Isra. Yule hafidh nafikiri alipata tabu kidogo, hizi aya zikoje? Hii ni aya za shifa ambazo ulama wa ruqya wameziweka, wameziteua. Hizi ni aya za shifa. Ina maana aya hizi kwa mwenye maswaibu yake kutafuta uponyaji itakiwa zisomewe kwa tikrara, kwa mara nyingi zirudiwe rudiwe juu yake mwenye shida ya uponyaji, japo Qur'ani huwa haizingatiwi tafsiri yake kwamba ndo tayari inapoza. Qur'ani yote ni shifa, hukumu yake. Hata usome Tabbat yada abi lahabin wa tabba, iliyokuja kumlaani na kumwapiza na kumhakikishia moto Ami yake Bwana Mtume Muhammad paliposema tabati yada abi lahabin wa tabba. Hata usome hiyo pia vivyo hivyo ni shifa, haizingatiwi tafsiri yake. Suratul Fatiha shifa likulli da. Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote, lakini hamna hata aya moja ambayo imezungumzia tiba. Kwa Qur'ani mara nyingine haitizamwi maana yake, lakini kwa juhudi za wanawazuoni pia wakachukua pia ile maana yake, na mara nyingi wanasibu kwa sababu ni wanavyuoni. Kwa hiyo zikuwa ayatu mutafarriqat. Nini muradi wa kusoma aya hizi? Kwa sababu leo nataka nizungumzie jambo la shifa. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa aya hizi insha Allah liswibu. Jitihada za kibinadamu zimefanyika, research mbalimbali, tafiti mbalimbali zimefanyika. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu palipobakia sasa amalize mwenyewe kwa ujuzi wake, atilie shifa jambo tutakalozungumza. Tulielezea video wiki iliyopita, tahaddathna fima madha an amradu batniya wa raainaha khatimatahu. Tumezungumzia wakati uliopita kuhusiana na ulcers chronic, vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha. Tumeona madhara, tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa, na tumeona mwisho wake, na tukaelezea tunda la mlemela au tunda la mwegea na miongoni mwa fawaida zake. Na haya ni lazima tuyaseme kwa sababu Uislamu wetu sisi umeruhusu na umesisitiza sana kuijali afya, na Mtume ametupa kibali. Yani kabla ya vibali vyote vya kiserikali, vya kinchi, Mtume mwenyewe ametupa kibali akatuambia tadau ya ibadallah, tibianeni, ganguaneni, saidianeni afya enyi waja wa Allah. Tunamshukuru sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa vibali vya namna kama hiyo. Kwa hiyo atakayetekeleza amri ya Mtume anapata thawabu. Khairun nas manfaahum, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa watu. Katika uchambuzi wa mwegea ala tul, moja kwa moja nilikuwa nimekusudia kwenye ulcers katika ile dawa iliyopita, lakini katika fawaida zake tulizungumzia atawilu dhakar, urefu wa maumbile, urefu wa maumbile ya kina baba, kwamba pia kwa njia moja ama nyingine inasaidia. Basi imeonekana 99% sawadu a'dham, kundi kubwa la watu shida iko hapo. Hata ile dawa yangu tena ya vidonda vya tumbo haikuulizwa. Haikuulizwa. Kila mmoja ile dawa ya kurefusha. Sala, mimi nilikuwa nazungumzia hii vidonda vya tumbo tena, basi watu si kwamba haumwi, wamesahau. Na barakallahu fihim, Mungu awabariki, mpaka wanawake nao wanauliza hiyo ya kurefusha hiyo, sababu ndani yake kuna madhara. Sasa nikaona ipo haja, mara nyingine tunatoa message kutokana na comments zenu. Comments nazo tukipata wasa tunatizama, tunachungulia chungulia. Kwa hiyo hakuna asiyotaka kushauriwa au kupewa maoni. Maoni ni muhimu sana. Wanasema al-ain huwa jicho linamuona alokuwa mbali kule, lakini lenyewe na linamuona wa karibu pia, lakini lenyewe haliwezi kujiona mpaka litumie kioo jicho. Basi na sisi tunazungumzia huku, kumbe hatujioni, kumbe jambo hasa watu wanataka hili, wewe unazungumzia lile. Sasa nikaona leo sasa niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, mniazime masikio sikivu, nyoyo zingativu, sitokuangusheni as my usual insha Allah. Kama kawaida yenu, naomba niingie hatua baada ya hatua. Sasa leo nimekuja kuleta hiyo habari hiyo, lile tunda la mwegea si nilishawahi kusema, nasema wala dina liman ahdala, hana dini yasokuwa na ahadi, yasokuwa na promise. Tulisema nitakuja kuelezea. Sasa leo nitalielezea, lakini nitakavyolielezea nitatumia utafikiri ni ulama ubalagha.
Katika somo la balagha, wanawazuoni wa balagha ukiwaomba kitu au ukiwauliza kitu wanakupa na kile ambacho pia hujaomba. Na leo nitaongezea sio ule mwegea peke yake, nitaongezea na baadhi ya vitu kadhaa wa kadhaa. Sasa leo inshallah rasmi nitazungumzia kuhusiana na hili tatizo la maumbile kuwa madogo. Hili tatizo la maumbile kuwa madogo kidogo leo nitayazungumzia kwa lugha tatanishi, lakini ni lugha maarufu. Maumbile yanayotakiwa wanaita dushele na maumbile yasiyotakiwa wanaita kibamia. Sio lugha nzuri sana, dushele na kibamia. Haya yanafaa kwanza kuyashughulikia, ni sawa? Manake kubadilisha maumbile haifai, kubadilisha maumbile haifai. Sasa tusikilizane vizuri ndugu zangu wapenzi. Miongoni mwa majambo ambayo ni muhimu sana sana sana, ni muhimu sana baada ya ibada ya ndoa, ni watu pande zote mbili afya zao kuruhusu kujamiana tena kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndoa nyingi sana zinavunjika kwa wanaume kuto kusimama sawa sawa, na matatizo ya wanaume yapo karibia 33. Inshallah nitataja kwa uchache biijaz. Matatizo ya ndani yapo karibia 30 na, lakini nitataja biijaz kwa mukhtasar, kwa uchache kabisa. Lakini utaje matatizo alafu faida yake, lazima mtu umuelekeze namna ya kuondosha matatizo. Kisheria ya kidini, sharia ya kidini, watu wakishaoana, mwanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, vijana ni mimi na wewe na yule, man istata minkumul ba'ata, atakayekuwa na uwezo wa kuoa, hii baata, wengine wakasema uwezo wa mali, nafaka, kutoa, lakini wengine wakasema baata, uwezo wa nguvu za kumtosha nani? Kumtosha mke wako. Huo ndo hasa umependelewa. Ukiona uwezo huu upo, falyatazawaj, basi oa. Bilaks, kinyume chake, huo uwezo haupo, unapata madhambi kuoa, kwa sababu unaweza ukamfikisha mwanamke hatua si nzuri, akabaka mwanamke. Sababu hii historia wa mwanzo kubaka ni mwanamke Sayyida Zulaikha alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Yusuf ataka kubakwa, mraatul azizi turawidu fataha an nafsi. Angalia, mke wa mheshimiwa alimtaka kijana hivi hivi, tena wakazi, mke wa bosi, kwa sababu alikuwa na ghariza, matamanio. Alimwita Yusuf, waghallaqatil abwaba waqalat hayta lak. Haya maneno Allah kamkoti Sayyida Zulaikha, qalat hayta lak. Angalia kwanza ubakaji mbaya, yani ubakaji kuliko hata wa mwanaume. Advertisement kwanza, waghallaqatil abwab, sio waghalaqat, waghallaqat, yani mlango zaidi ya mmoja, geti la kwanza, geti la pili, wanaambia hata pale kwenye tundu la msumari pale basi pametiwa bigii pale pasionekane, mtu ana shughuli yake. Akafunga milango, akavaa khafaf night dress, kisha akamwita Nabii Allah Yusuf kwa sauti ya mapozi, haitalak, sasa mimi nipo, unasemaje? Unasema niko kwa ajili yako. Qala ma'adha Allah. Nabii Allah Yusufu akaluka viunga, asema ma'adha Allah, ana maktubu minas samaa wa minan nabiyyin, mimi mbinguni nimeandikwa miongoni mwa mitume. Ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Mumeo kaniweka nyumba ya kifalme, alafu leo nimfanye mambo kama haya, mimi siwezi. Mama asema utaweza.
Vurugu ilikuwa kubwa. Wewe ufikiri jibaba kama Yusufu mpaka kamchania kanzu yake. Hayo maneno anayasema Allah. Yani mwanamke ataka kubaka, hamna jinsi. Ubakaji huo, sione tu wanaume ndo wanabaka. Sasa huyu mkeo mara nyingi yupo maskini mwanamke, wala hatumtuhumu. Alisema shekhe, basi tutayazungumza mbeleni, yanakuja, tusiwe na haraka kwanza, yanakuja. Kwa hiyo wanawake kwa kweli mara nyingi sana utakuta kuna baadhi ya watu haishi kuumwa, hasa wanawake, lakini tokea apate mume unakuta huyu anaacha kuumwa. Kwa hiyo mwanaume hasatan lazima amtoshe mke wake. Kuna baadhi ya sababu ambazo zinasababisha sasa maumbile ya kina baba kuwa madogo. Kuna maumbile ambayo inafaa kuyatibia kwa sharia. Mtu akiwa na tatizo la dhufu aljinsia, udhaifu wa nguvu za kiume, hata Amir al-Mu'minin Umar anasema mtu kama akaoa mke wake ikatokea bahati mbaya akawa hafanyi kazi, basi apewe distance mwaka mzima afanyiwe matibabu, kwa sababu haya ni maradhi kama maradhi mengine, afanyiwe matibabu. Si kwamba ni haramu mtu kuishughulikia afya yake katika jambo hilo, afanyiwe matibabu. Na mara nyingine alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamjalia, mara nyingine Mwenyezi Mungu akamjalia afanyiwe matibabu mwaka mzima. Sasa upande wa pili, kuna baadhi, si kwamba tunarefusha maumbile tu kwamba kama kubadilisha maumbile mtu, mfano sijui nywele zile zote ni makosa, ni haramu, mtu mweupe kumfanya mweusi, lakini kiungo cha uzazi kukifanya kiwe na distance nzuri, maana ziko ashia kumsi matusi, zipo aqwam awam za au saizi zake nchi 6 kwenda 7 ni wastani mzuri kweli kweli, japokuwa hili si tatizo, mara nyingine ni maumbile, lakini kuna baadhi ya vitu vinasababisha hali hizo kunywea na kuwa ndogo na kusinyaa. Sasa hizi hali hizi ni ruhusa sisi tukazitibu. Kwa hiyo nikupe baadhi ya sababu zinazosababisha mtu kuwa na maumbile madogo sana, ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Sababu ya mwanzo ambayo ni sababu ya laana, na wallahi ukiwachukua wanaume 10 ukiona ambaye hajapitia katika mlango huo, labda mmoja au pasiwepo, kila mmoja kaingia kundi hilo, na kila anayesikiliza ni shahidi, na hili ndo limemtesa. Kinachosababisha kisayansi, watu wamekubaliana, kinachosababisha maumbile kuwa madogo ni kitendo cha al-istimna' bimubasharatin, ni kitendo cha masturbation, ni kitendo cha kujichua mtu muda mrefu, kwa sababu alikuwa maskini boarding. Na haya yote ni magonjwa ya kukosa imani. Masturbation mara zote narudia, ina hasara 70, na inshallah siku moja nitakuja kuzielezea. Masturbation inaleta mpaka umaskini, Sheikh. Naam. Kwa sababu ukifanya masturbation kwanza kuacha tena uwezi, itokee rehema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kuna baadhi ya watu walivyolaanika vibaya, wallahi ameoa na anafanya mchezo huo mchafu. Mchezo huo mchafu anaofanya lazima lazima maskini. Watu wangekuwa wanajua hasara inayopatikana katika jambo hili, kwa sababu masturbation wanasema ikisimama maumbile ya mwanaume akiwa ipo katika hamaki sasa, testosterone zake zimesimama, huwa mwanaume akili yake inapungua mpaka sperms zake zitoke. Sasa huwa anatumia power, wallahi ile nguvu anaotumia haioni, mpaka mkono unachoka. Mkono wenye nguvu, mkono ambao unaweza ukamvunja mtu, unaweza ukapiga panchi ukaua mtu, ukamnyonga mtu, ukamzuia mtu, afande akikukamata utoki. Sasa vijana wamepiga roba kama ya mbao. Sasa mkono na nguvu zote, basi mtu anajichua kupitia mkono mpaka unakuta mikono imelegea taabani kweli kweli. Nakutana na vijana wanalalamikia sana, wafanya uchafu mtu mpaka mikono inaota matege kwa laana kama hizi. Mtu anafanya vitu kama hivi, maskini ya Mungu. Sasa unakuta namna anavyojipa mtihani mkubwa mpaka kiungo chake kinapasuka, kinatoka damu, anatafuta dawa aweke, mpaka mtu tena hawezi tena kuvaa sawasawa suruali, ana maumivu makali, amepasuka, Na hali hiyo hiyo ile feeling kimjia tena, anaenda tena kufanya tena, anaugulia, anapata madhara. Sasa madhara yale ya nje ni madogo kuliko madhara anayoyasababishia ndani. Mwisho kabisa unakuta yale habari haifanyi kazi kabisa. Sasa miongoni mwa madhara katika madhara 70 ya masturbation kwa mtu ambaye amejichua kwa muda mrefu, kwanza madhara ya mwanzo, kuacha huwa hawezi. Alafu akili yake inamdanganya, kwa siku mimi nafanya mara tatu mara nne, na mtu anayefanya njia hiyo kweli anatumia muda mrefu. Siku nikimpata mke naweza hata nkaua, kumbe maskini hawezi jambo tena, kwa sababu feeling, fikra ameichange. Maanake ubongo upo kama mtoto, yani ubongo ulivyo upo kama mtoto mdogo. Ubongo ukiukaririsha, ukimwambia yule pale, ya mtoto mdogo ukimkaririsha fulani ni mjomba wako, msalimie, mtoto akubali kwa sababu hajai kumuona. Nakwambia msalimie kila siku, mwisho unamkuta mtoto anaanza kumsalimia. Sasa wewe umejifungia pahala peke yako toilet, umemwona mwanamke kari yako ndani ya dadala, unamsachi unamleta mpaka wale sasa ndani pale ulipo huyu, akili inakwambia unanidanganya, huo mkono yule mwanamke watu si ashaondoka zake. Unaiforce, mwisho inazoea. Ikizoea basi ukimuona tu, yani wewe kazi yako kwanza, una mtu wa masturbation haifadhi macho, atafuta nake wazu, leo nitalala na nani? Yani anaona njia nyepesi, afu anajiliwaza kwanza, sipati ukimwi sitoi pesa, masikini we. Ndio maana akili yake kubwa inawaza wanawake tu. Basi akimwona mwanamke sasa ishazoea, akipeleka huko ndani kwake inamwambia yeye kashafika. Mara nyingine anafanya ukorofi huku huku anataja majina. Ndio maana kuoa mapema ni muhimu. Hakuna njia ya kuepuka haya, ni kuoa tu. Hakuna udarueshi kwa inshallah taoa kwa ajili ya Allah. Hakuna mambo kama unaoa kwa ajili yako. Sasa unakuta akili ishafeli inaelekea kule tu. Siku ukija kuoa huyo mke, akili uirudishe sasa kwamba huyu ni mke, haikubali. Ndo pale watu wengi nakutana maskini na wanafunzi wangu, Mwenyezi Mungu awazidishe umri, nakutana na kijana mzuri wa Kiislamu, amesoma vizuri, amechelewa kuoa kwa sababu ya kusoma, halafu anaenda kuoa ye mwenyewe mashallah ni bikra, halafu kaenda kuoa mwanamke bikra. Sasa usiku wa hilo jambo ananijia mbio, shekhe, haya unasemaje mwanangu? Ah, bwana mimi sijui ni hofu vipi? Mimi nashindwa bwana, lakini kabla sijaoa najiona niko sawa. Leo ni siku ya ngapi huu mwezi tokea tuoane hakufanyiki kitu? Unashindwa? Ambia ni shock tu, ni wasiwasi. Ah, si wasiwasi. Sasa namwambia hebu niambie, njoo, maisha yako ushawahi kufanya jambo hili? Ambia sijawahi kumaasi Mwenyezi Mungu, na rafiki yangu mke wangu hajawahi kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda ndio maana sijui. Naambia hujui, hujui ufanye vipi kaifia, aso hivyo nashindwa. Nikamwambia basi kweli hujawahi kufanya hichi kitendo. Mambo yetu mengine yale ya masturbation, hayo she mara nyingi sana. Pia hilo tatizo hilo sasa. Hapo lazima tutafute wale wenzetu wa dhoofu jinsia wale upate ile dawa ya dhoofu jinsia. Kwa hiyo hii masturbation vijana guys, tujitahidini kuiwacha hii, haina usalama na sisi. Tutakosa heshima yetu, tutakosa kuitwa baba vizuri. Kwa hiyo tujitahidini, kila anayenisikia anayefanya kazi magereji huko aepuke uchafu kama huo, na wale ambao hawajawahi kuisikia inafanyika vipi wasikubali kushare stories. Maanake huwezi kufanya hili jambo mpaka ukae katika jobless usikie story kama hizo. Lakini wallahi kama hujawahi kuthubutu, wewe mwenyewe unajiambia hivi nikifanya ina maana gani kitu kama hicho? Usithubutu hata siku moja na utakuwa mzuri maisha. Mwenyezi Mungu atustiri katika hilo. Sasa madhara ya mwanzo ya mtu kuwa na maumbile madogo kwanza ni kujichua kwa muda mrefu. Hili linasababisha kabisa maumbile kuwa madogo, kusinyaa, kuingia ndani kabisa. Jambo la pili linalosababisha maumbile kuwa madogo pia kuoga maji baridi mara nyingi. Ile kuoga maji baridi mara kwa mara, hasa watu waliokuwa mikoani, pia inasababisha maumbile yakawa madogo.
Lakini jambo la tatu linalosababisha maumbile kuwa madogo, kutojimai, kuto kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Ndio maana ukaambia ile ni ibada adhim, yule ambaye analifanya kwa njia ya sharia, lakini mara kwa mara ye mwenyewe anajishuhudilia kabla ya kuoa na baada ya kuoa. Mtu akioa tu mara Mwenyezi Mungu anamjalia kile kiungo chake. Ndio maana ukaambiwa kuoa ni sakan, ni utulivu, ni utulivu wa akili, ni utulivu wa miili na mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo pia yule mtu ambaye ana distance nyingi hafanyi tendo la kujimai kwa sababu ya ubize wa kazi. Kwa maana kuna baadhi ya watu wana maisha ya ajabu. Yeye yuko Tanzania, mke wake yuko England. Wanakutana kwa mwaka mara moja hao, na wakikutana ni siku mbili, kila mmoja na maisha yake. Hayo bado si maisha ya sawasawa. Pia inasababisha mtu kuwa na maumbile madogo pia vivyo hivyo. Lakini pia sababu na hivyo sio kupoteza tu, sio kuwa maumbile madogo. Yule mtu ambaye pia hajimai mara kwa mara pia hupoteza uwezo wake, hupoteza pia ufanisi na uwezo wa tendo, sababu hajimai mara kwa mara. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arbaa, tuoe wanawake wanne. Usijidanganye, usijidanganye kabisa. Wewe mwenye mke mmoja eti uko imara kuliko yule ambaye ana wake wanne, hilo alipo. Angalia maumbile ya Uislamu haya. Kwa hiyo usije ukadanganywa mtoto wa kike kwa mume mwenyewe wa mpaka kusubiria, mume mwenyewe wa kugombania, bora nipate mume wangu mmoja. Watu wengi wanaolalamika ana mke mmoja tu. Ndio maana sisi tunawaambia msiogope, ongeza. Maana mtu anasema Sheikh mimi nina mke mmoja lakini habari zake mzito. Aya, niongeze wa pili. Ongeza, ongeza. Ukiongeza na mambo mengine Mwenyezi Mungu ataongeza. Hapa kwenye kuongeza hapa nisiongee sana, wanawake wataichukia ikanda bure. Nasema tu kwa mfano haya. Lakini upande wa pili, sio tatizo mtu kuwa na maumbile madogo. Sio tatizo mtu kuwa na maumbile madogo, sio tatizo. Ila litakuwa tatizo kama yamezidi kuwa madogo mpaka hawezi kumpata mwenziwe. Lakini kama yatakuwa mashallah ni madogo, lakini una uwezo wa kumwandaa huyo mama yetu, huyo dada yetu mpaka akaridhika, basi inshallah hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Lakini kama ni madogo, mfano mmoja wala si mtuhumu analalamika, ambia da, huu sasa ni mtihani, sijui niombe talaka. Kwa nini uombe talaka? Ambia mwenzangu kidogo maumbile yake yamezidi kuwa madogo na kila siku yanaingia ndani, mara nyingine yanaingia ndani mpaka yanapotea. Hata mashetani wanasababisha maumbile ya baba yanakwisha, inakuwa kama kijipele, inapotea kabisa. Alafu unajua vyakula vya siku hizi, baba ana kitambi, mama ana kitambi. Sasa hapo ndo inazidi kuwa shida tena, mtu haoni maana ya jambo lile, pia inakuwa ni mtihani wa hali ya juu. Sasa kutokamana na jambo kama hili, sasa wale ambao imekuwa sababu ya masturbation, imekuwa sababu ya ngiri, hata ngiri inasababisha maumbile kuwa madogo namna kama hiyo, imekuwa sababu ya kutokujimai muda mrefu sana, hawa inshallah tutawapatia dawa, na hii itakuwa ni dawa njema yenye kufaa, na mtu maumbile yake atayashangaa. Kama yalikunjana kunjana na kusinzia, basi alhamdulillah yatafunguka kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Na yeye lake kwangu ni kuniombea dua biidhnillahi alkarim. Lake kwangu ni kuniombea dua biidhnillahi alkarim. Sasa basi nitakufundisha namna ya kutengeza dawa inshallah. Hii dawa nitakufundisha namna ya kutengeza. Siku ile tuliuzungumzia mwegea ule, tuliuzungumzia mwegea, na ule mwegea tuliouzungumzia siku ile biidhnillahi alkarim. Leo tutachukua mwegea ule wa majani. Kama nilivyosema, mwegea una faida nyingi. Watu wengi pia wanatibu mpaka punda. Punda kwa sababu wanawekewa vitu vizito, wakichunika huku ule unga wake wanaweka, na huwa unaponyesha vidonda mwegea. Hata lile tunda lake pia lina faida.
Kwa hiyo leo tutatoka mwegea ule wa mizizi, tutakuja mwegea huu wa matawi, wa magome sore. Ule mwegea wa magome, ndugu yangu Muislamu, unatakiwa unachukua mwegea, unausaga, unauchekecha, unakuwa mlaini. Ukishauchekecha ukiwa mlaini, unaweka vijiko wastani kama viwili. Naanzia dawa ya chini kwanza. Unaweka mwegea. Huu ni mwegea ambayo tuliutaja unatibia mambo mengi. Unaweka wastani vijiko viwili kama hivi. Tukiwa tumeshaweka mwegea wetu vijiko viwili, tunakuja kuongeza kitu cha pili. Kitu cha pili tunakuja kuweka unga wa pilipili mtama. Hii inaitwa filfil abyadh. Hii inaitwa filfil abyadh, unga wa pilipili mtama hasatan ya India. Unga wa pilipili mtama tunaweka. Tukishaweka tunaweka sampo yetu wastani wa 2 spoons. Malakatan, vijiko vyetu viwili tunaweka kama hivi. Watu wengi wanalaumu, shekhe, bwana wewe unatoa siri za dawa nyingi. Sasa hakuna siri ya dawa hii, ni ilmu, lazima itolewe, lazima ummati Muhammad wanufaike, na hata wale ambao sio Waislamu wajue Uislamu hauna uchoyo. Na formula hii ni ya kwangu mimi, ni ya kwangu mimi peke yangu. Kwa hiyo haikuna neno na kwangu nahesabia ni sehemu ya sadaka. Tupo pamoja. Alafu tukishaweka kuitengeneza dawa yetu, tunaweka pia vile vile kibiriti upele. Kibiriti upele ni dawa ambayo ni njano. Tunaweka nayo vijiko viwili. Tunaweka nayo vijiko wastani ya viwili. Tukishatengeneza hapo, tunakuja dawa nambari 4, tunachukua mafuta ya nazi. Unachukua mafuta ya nazi, coconuts. Tukichukua mafuta ya nazi haya, utajitahidi kuweka wastani wa mils 200. Utaweka mils 200, mfano wake inakuwa kama hivi. Mafuta ya nazi unaweka. Kwa hiyo nikuwekee karibu hapo ili na kameramani ya kuonesha inavyokuwa. Taib. Tukiwa tumeweka mafuta yetu hapo ya nazi tayari. Mafuta ya nazi yana faida tele sana, nyewe wenyewe mnajua. Hata nazi inatengeneza siki ambayo siki yake inawekwa chini ya ardhi miaka mitatu. Miaka mitatu kwa mara nyingine. Mafuta ya nazi. Taib. Tukishaweka mafuta ya nazi, itakiwa pia vile vile tuweke mafuta ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa ambayo habari zake ni mzito sana. Tunaweka as-saum, tunaweka mafuta ya kitunguu saumu ambayo hivi vyote itakiwa utengeneze mwenyewe. Siku ile nilielezea namna ya kutengeneza karibia kila mafuta. Tunaweka kama hivi. Hapo tumeweka mafuta ya kitunguu saumu, ndugu yangu, kaka yangu, ambayo ndoa yako haina furaha, ambayo unaona aibu hata mtoto wako mchanga unaona anakushinda sasa. Umeona eh? Baada ya kuweka hivyo, tunaweka mafuta ya pili. Haya mafuta ya pili ni mafuta ya tangawizi, zanjabili. Tangawizi tushawahi kuielezea katika mambo mengi kabisa. Sasa pia iko na mafuta yake kama hivi. Nayo hii unaweka mils 400 tangawizi. Hapa nafanya kama lihaso na sample eh? Lakini ukikosea formula hakuna kitu. Ukikosea formula hakuna kitu. Hii ni tangawizi. Hii mafuta ya tangawizi imekataa kufunguka, utamimina mafuta ya tangawizi. Alafu ukishaweka mafuta ya tangawizi, kuna mafuta mengine ya pilipili manga. Kuna mafuta mengine ya pilipili manga. Mafuta pilipili manga tunayaita filfil au zait filfil aswad. Pilipili manga ile ni ile inaochangamshaga damu, habari zake ni nzito, lakini pia ni ile inaondosha hasira mwilini. Lakini pilipili manga ni katika dawa nzuri zenye kuchua, iko na mafuta yake pia. Hii ni chapa ya Pakistan. Hii ni chapa ya Pakistan. Rahimallahu mashaikhana ulamaina. Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe na ulama kutuwekea vitu kama hivi tunavyo, tunaweka namna kama hii. Hii dawa akosi mtu, hii dawa akosi mtu. Haya, hapo tumeweka mafuta ya pilipili manga. Lakini mbali ya hivyo kuna mafuta moja ajibu sana, mafuta ya karafuu. Mafuta ya karafuu pia nayo vile vile yanawekwa. Asante. Mafuta yetu ya mwanzo yale ambayo yalisahaulika ndo hayo, ya tangawizi yale tulisema. Haya, tunachukua mafuta ya karafuu. Tunachukua mafuta ya karafuu. Hii karafuu hii ni chapa ya wapi? Na huwa haya pia napenda kutengeza mwenyewe. Sawa, hii ni chapa ya Zanzibari. Waliotengeza Mungu awabariki. Lakini huwa mara nyingi napenda kutengeneza hivi vitu mwenyewe kwa sababu unajua vinapata ile asili ya mafuta ya karafuu. Unaweka karafuu nayo. Haya, inakuwa mfumo kama hivi. Hapo tunaweka mafuta ya karafuu. Vitu vyenyewe vinanukia hatari kweli kweli, kwa sababu tunatengeneza vitu vya hatari. Haya, baada ya mafuta ya karafuu, lakini pia kuna mafuta ya haba sauda, kama alivyonena Bwana mkubwa Sayyidina Rasulullah. Mtume ni daktari kuliko madaktari wote, ni profesa kuliko maprofesa wote. Hizi zote ni fadhila zake. Mtume ana mambo makubwa. Nakumbuka katika vita vya Uhud, Abu Qatada radhiallahu ta'ala anhu, Abu Qatada alipigwa jambia, jicho liling'oka kabisa mpaka likaning'inia ngozi. Watu wakasema likateni hilo jicho. Akasema a, wailakum, ole wenu, msilikate hili jicho, hebu nipelekeni kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika Mtume akalichukua lile jicho kwa mkono wake mtukufu akalirudisha. Abu Qatada alipiga kelele asema, ya Rasul, naomba na hili nalo nipigwe jambia la pili litoke, kwa sababu hili ulilorudisha linaona kuliko hili ambalo halikuguswa. Kwa hiyo macho yangu yamekuwa na different, yaani nilivyorudishwa kana kwamba hajai kukatwa. Hebu niambie, ni daktari gani anaweza akafanya vitu kama hivi? Katika vita vya Khaibar, Mtume asema hii bendera ataishika anayempenda Allah na Mtume, tena mtu wa peponi na ni kipenzi cha Mtume. Watu wakawa wanatizama atashika nani bendera hii? Akatokea akauliza, fa aina Ali, yuko wapi Ali? Asema Ali hajaja, anaumwa macho. Asema kamuiteni, kuna ugonjwa unaitwa huho wa macho, yamemvimba kweli kweli. Mtume alipokuja mate yake membamba yale akamtemea usoni, pale pale ule ugonjwa wa macho ukaondoka. Iko hapo na anafeli fujo tu, anakutoa mtoto wa jicho, Mtume mate yake. Sasa Mtume akituambia vitu kama hivi ni shifa, unaona mchezo. Alaikum bihabba sauda, jilazimisheni kutumia haba sauda. Sasa hii haba sauda ndo ummu shifa, ndo mama wa dawa. Haba sauda Kiswahili Swahili au kibinadamu inatibu maradhi 70. Wataalamu madaktari wanasema, lakini Mtume sallallahu alaihi anasema ni shifa, ni pozo kila maradhi. Sasa maumbile kuingia ndani si maradhi, ni maradhi, kwa sababu wewe kuwa na kibamia lakini huna dushele, hayo ni maradhi, hayo ni maradhi makubwa sana. Kwa hiyo sasa tiba yake ni haba sauda. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa afya inshallah. Waislamu wanakuwa fiti kila upande, ni rijalun everywhere. Kwa hiyo haba sauda sasa hii tutaiweka kwa wingi, lakini haba sauda utaweka milimita kama 400 hivi au 500 utaweka.
Usisahau kusema bismillah juu ya kila kitu. Labuda an tadhkur basmala, kila kitu lazima utaje bismillahi. Unaweza ukafanya kila kitu zero bin zero bismillah, kwa sababu hivi vitu vimetoka katika vinywa tahara. Kwa hiyo bismillah, inshallah, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo tutatibia maradhi yote, tutashindwa na uzee tu na umauti. Lakini tukifanya tafiti katika Uislamu wetu, basi sisi tutakuwa na hakuna jipya, tunarudi katika asili yetu, maana ndio ilikuwa asili yetu. Sijui kama kuna mwanachuoni hakuwa mganga, sijui. Tuongezee kitu chengine muhimu sana ambacho hiki nakizungumza. Hii inaitwa zait zaitun, watini wa zaitun waturi sinin. Kuna sura inaitwa sura Tini, alafu baada ya tini kuna zaituni. Zaituni ni tunda linapatikana sana Palestine, limezungumzwa ndani ya Qur'an. Kwanza wewe uogopi kitu kimetajwa ndani ya Qur'an. Utashangaa sasa asokuwa Muislamu ndo anaamini kimetajwa kiqur'ani, Qur'ani hiki ndo anakuwa na imani nacho. Lakini Qur'ani ikishuka inashukaga na majopo ya malaika. Kwa hiyo lazima hivi vitu vipatilize, ndo asrali al-Qur'ani. Sasa kama hujui, ndo siri za Qur'ani hizo, kuokoa baadhi ya majambo. Makameramani wenyewe wanaangalia, utafikiri wanaangalia wanishuti, lakini wanasikilizia hizi zana hizi, kwa sababu ni hatari kweli kweli hizi zana hizi. Haya, tunaweka zeti zaituni, tunachanganya namna kama hii. Barakallahu fikum. Lakini unajua dawa zinachuana, haba sauda, lakini kuna dawa nyingine hii, wacha hadithi, aya imekuja kuitaja, aya imekuja kuitaja. Sasa hii itakuwa pengine inatisha kuliko haba sauda, pengine inatisha kuliko haba sauda. Ni nini hii? Hii ni asalin musaffa, ni asali ya nyuki wadogo. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subulu rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Silitaja hapa katika aya za shifa, ufikiri nilizianza anza tu, yenyewe imetajwa, ndio maana nikaanza na aya za shifa. Hii ni asali yenyewe. Asali ina aina tofauti, kuna asali mpaka ya rangi ya maziwa na zina grade ya asali. Basi pia vile vile hii dawa yetu inahitaji mama yake, ambaye mama yake ni asali. Hii asali hii asali, basi dawa yoyote unayojua duniani imo ndani ya asali. Huyu ndo mama wa dawa, kwa sababu nyuki atakula zaidi ya miti milioni 10 duniani. Nyuki atakula waridi, atakula kivumbasi, atakula mvumbasha, atakula mchongoma, atakula uwaili, mpaka anakuja kutengeza asali. Allah asema fihi shifau linnas, hii ni tiba kwa watu. Asali ni tiba, lakini kwa sababu hatufuatilii, tunaonaona tu. Nchi kama za Yemen zinajua umuhimu kweli kweli za asali upande wa Kiislamu. Kuna asali original kweli kweli ipo kule, lita moja nimesahau bei yake, lakini mimi na wewe hatununui, na ni asali hasa. Asali hii ni tiba, nayo inawekwa kwa sababu ya kurefusha kiungo kilichosinyaa mishipa ulichokiua mwenyewe kwa ghafla zako. Maana kuna baadhi ya watu hatuwalaumu kwamba mimi nilikuwa sijui kwamba haya mambo ya kujichua yanaharibu afya namna hii, hakujua. Hii asali hii tulikuwa tunatakiwa tuweke milisi 300 au 500 kama ilivyokuwa ile mafuta haba sauda. Ukishaweka kama hivi, ndugu yangu, nimekuchanganyia vitu 11 kwa uchache, lakini hivi vitu mara nyingine vinakwenda mpaka 16. Ndani yake naweka mpaka mafuta yale ya nyonyo, nayo ni dawa ya hali ya juu kweli kweli. Ni kuweka na tini ndo usiseme sasa. Hii formula ridhika nayo. Ukishafanya hivyo, al-akhi, ndugu yangu, unachanganya sasa dawa yako kama hii. Ukichanganya maumbile yake yanakuwa yanabadilika kabisa.
Hata ukiiweka testi yake kwenye ulimi kweli we mwenyewe unaona ni dawa. Unajua kuna baadhi ya kitu hata ukiweka we mwenyewe unaona kweli ni dawa. Angalia maumbile yake namna inavyokuwa. Hapa tumeitengeneza dawa. Inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana mmoja wenu akifanya kazi yake akaifanya vizuri. Sasa kufanya vizuri hii ni vizuri pia ukasomea, ni vizuri pia ukafanya dua kidogo, ukasoma dua zile za shifa, kwa sababu haya ni maradhi. Ukishafanya hiyo dua, matumizi yake sasa, matumizi yake unasubiri ile kipindi maumbile yako wakati yanasimama. Kuna wakati ni faradhi mara nyingi kusimama, hasatan ule wakati wa asubuhi. Basi maumbile yakiwa yamesimama, kuanzia kwenye shina lako ndo unachua kwenda hivi, kuanzia dakika 10 mpaka 20 unachua, kuanzia shinani mpaka kichwani unachua wastani wa kopo kama hii. Tukiwa tumeshaitengeneza imekamilika, inakuwa chupa kama hivi. Walaqad khalaqakum atwala, hiyo ni aya ya Allah, sisi tukaiita hii atwalun au twawilun, twawilun sawa, kumaanisha hali hiyo. Kwa hiyo ikiwa imekamilika inakuwa mfumo kama hivi. Sasa mfumo kama hivi ukiichua yote mpaka iishe, ile siku ya mwanzo yenyewe ukifanya kuchua, ile siku ya mwanzo ukifanya kuchua pale pale, yani kuna hali tofauti unaihisi na unahisi kama kana kwamba ushafanikiwa kwa siku moja, lakini dawa si chumvi. Hivi vitu ni vitu vya kweli, ni vitu vizuri. Sambamba na hilo, kwa hiyo tumesema tatizo hili katika mambo niliyoyaeleza ya kuwa na maumbile madogo, miongoni mwayo tukasema masturbation. Masturbation tunatafsiri kujiua, kujiua au kujichua, au kujichua. Na kuna lugha zingine za kiujana ujana ambazo wanazitumia vijana hizi. Insha Allah, pamoja nami ni kijana, lakini kwa hapa sasa tazungumza mazungumzo ya kiutuzima, sitozitaja, lakini alhasir ni jambo lilokuwa maarufu, wengi wamepitia. Sasa katika matumizi ni mtu lazima hii dawa apake, lakini ule upakaji wake inatakiwa afanye mchuo, lakini ule uchuaji wake si kama ule uchuaji wa balaa. Maanake kuna watu wengine wana suu tafahum, akasema sasa kujichua ni kule kule, lakini sasa kwa dawa ikawa ni hatari zaidi. Au usije ukajichua tena, unaanzia shinani kwenda mbele kwa vidole viwili, sio kwa mkono mzima. Basi na nimesema tena, unasubiri kiungo kikiwa kimesimama, unafanya ili zoezi, jitahidi kutwa mara tatu mpaka hii dawa iishe. Utaona faida ya mwegea na matirio hatari haya nilokupa, kiungo kitakunjuka inshallah. Hata kama hakionekani, kile asili yake kinachoonekana kivute taratibu na ile dawa. Lakini pia una uwezo ukapaka sehemu yote hii ya kinena hii, pia inakunjua, na kama kuna maumivu matoki yanaondoka, lakini pia inasaidia kwa mchanganyo wake yale maumivu ya korodani. Kwa hiyo pia yule mwenye tatizo korodani moja imepanda nyingine hivi, basi pia vile vile apake sehemu zile, itamsaidia. Sambamba na hivyo, asiache kumtegemea Allah. Sasa dawa za kina baba zimekuwa ni nyingi tuzoeleza, lakini hii ni ya aina yake. Unielewe vizuri, inasababisha kuleta appetite ya tendo kweli kweli, lakini itakuwa ni vizuri kama utaunganisha na ile dawa yetu ya dhaifu jinsia, kwa sababu hii inatibu mambo mengi, miongoni mwayo uzazi, kupata sperm za akaunti kutoka 400 mpaka milioni. Kwa hiyo mwanaume zikiwa chini ya hapo uzazi ni shida. Mara nyingine unamkuta mtu hatoki sperms, atakiwa afanyiwe operation kwa sababu upande mmoja mishipa ya kuruhusu ina shida, ina uvimbe, ina kovu, inakuwa ni shida. Au mkojo, mtu anakojoa haumaliziki, so baada ya mkojo kuna filter. Sasa mkojo mwingi unabaki unamuuma na mtu katoka kukojoa Basi pia vile vile inasababisha sehemu za uume kuwa na kovu, basi pia inasaidia dhaifu jinsia. Sasa itakuwa ni vizuri mtu akapata dhaifu jinsia, halafu akapata na hii atwala au tawilun, akaipata dawa yetu mpya tulioitengeneza tawilun. Lakini sambamba na hivyo, kwa sababu ya kurutubisha yai, hormone balance zikiwa zina shida pande zote mbili, pia anaweza akatumia hii dawa tushaielezea, inaitwa maulidatun. Maulida manake ni mawalidi, mazazi. Lakini pia kuna dawa tumeita inzal. Inzal ni kushuka. Hii inachelewa mtu kufika safari yake, tushawahi kuieleza. Nimezileta kwa pamoja pamoja, leo ilikuwa ikitambulishwa hii hapa, ili mtu asiseme na zile zingine. Itakuwa ni vizuri mtu ukapata zote hivi ni sawa, lakini yule mwenye tatizo tulilolitaja leo, hata akiagiza hii pia ameswibu. Nafikiri nimekusaidieni ndugu zangu wa Kiislamu, lichukueni kwa amani tu, na hapa hakuna kubadilisha maumbile. Maumbile hayabadilishwa isipokuwa kuna madhara na kuna sababu nishawahi kuzitaja. Sasa mtu zile sababu zimemkuta, maumbile yamekuwa hivi, na si hivyo tu, kuna maumbile mengine kila kukicha yanapinda, hata yale maji baridi yanasababisha au kutonanili kwa muda mrefu, mtu kiungo chake kimepinda kabisa hivi pembeni. Bwana, umeona hiki kinachopiga kinapunguza mahaba vile vile, maana unakuwa kama hauko sawa. Sasa basi pia vile vile inasaidia. Sio hivyo tu, wapo watoto wanazaliwa na miguu pia inapinda hivi mpaka wanafanyiwa operesheni. Si kwamba wanabadilishwa maumbile, maumbile ya kawaida hayako hivyo. Unaona huyu mtu mpaka anahangaika kwamba hayupo kawaida, hayupo kawaida, hayupo kawaida. Baada ya kuyasema hayo, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na tuzidi kujivunia kupitia Uislamu wetu mtukufu una mambo mazuri. Hata nami nimefurahi sana kufanya liaso ya khutba kama hii. Mwenyezi Mungu aniwekee katika mizani ya mema siku ya Kiyama. Najua matabibu ni wengi, najua watu wanatarazak kwa wingi kabisa, lakini bado sisi tunasimama kama walimu, kama mashekhe vile vile, kama watu wa kuzungumzia Uislamu wetu katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo mwingine anayeweza au zungumzie Uislamu katika mahesabu, mwingine anayeweza au zungumzie Uislamu katika ualimu, mwingine anayeweza uzungumzie Uislamu katika masala ya matibabu, lakini pia awe na uhakika na tiba zake ambazo haziwezi kuleta madhara katika jamii. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.